Every day of my life I have struggled, and I have told my journey, the places I've been and what has took me there. Every day of my life I have struggled, and I have told my journey, the places I've been and what has took me there.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya Kithure Kindiki kuweza kupigwa kofi na Farouk. Kabla tuendelee, usahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi kuna fununu ambazo zinaenea kana kwamba Kithure Kindiki ameweza kupigwa kofi na huyu Farouk ambaye unamuona akiongea, ambapo wengi wamejiuliza Farouk ni nani. Basi ni fununu ambazo zinaenea zaidi na zaidi na kuweza kuhakikisha kana kwamba Rais Ruto na Kithure Kindiki basi huenda wasikizani ama kwa wakati huu hawayuko in good term. Ukikumbuka hivi juzi kulikuwa na mkutano ambao ulifanyika State House hivi 31st na Kithure Kindiki basi hakuweza kuonekana. Ukiangalia hapa vizuri ni wabunge wengine, Kithure Kindiki, na leo kumekuwa na Museveni amekuwa nchini Kenya ambapo Kithure Kindiki bado hajaweza kuhudhuria. Kumbuka aliweza kusema maneno haya ya Gachagua ambapo inaaminika alikuwa ameambiwa aweze kumharibia jina Rigathi Gachagua ambapo alikuwa ameitwa kwenye interview hivi ya majuzi, ambapo Kithure Kindiki alionekana kutokubali kuweza kumharibia Rigathi Gachagua jina na baadaye hata kuenda to an extent ya kumuita my brother. Basi ni jambo ambalo linaonekana kana kwamba Rais Ruto na Kithure Kindiki, ambapo Ruto anahudhuria, basi Kithure Kindiki anaonekana hapatikani. Inasemekana Kithure Kindiki aliweza kupigwa kofi na kuweza kufukuzwa kwenye State House ambapo alishindwa ama alikataa kumharibia jina Rigathi Gachagua kwenye ile interview ambayo alikuwa ameitwa na media kubwa humu nchini Kenya. Ni jambo linajionyesha wazi kana kwamba Rais Ruto na Kithure Kindiki basi mahali wako hawapatani ama lugha haziendani, ambapo Wakenya wengi wameonekana kushangazwa. Kumbuka, hebu sikiza interview ambayo waliweza kumuita Rigathi my brother.
Regarding you and the former deputy president. Let's not even go with the qualitative differences. But clearly there are lessons you must have learned from Gachagua's tenure in office. What lessons are those?
You know, my friend, in leadership, leadership is defined by certain ethos and parameters. And I want to persuade you to allow me not to discuss my brother, the Honorable Rigathi Gachagua, because he's my friend. And you've not heard me about bad-mouthing him anywhere before when he was in this office or even after he left office. So please spare me, because it is not right. It is wrong to start comparing myself with the predecessor or someone who occupied this office now or in the past, or a person who would occupy.
Treating me like an animal. I think he wanted to take me the Matiba route. But God is gracious. It didn't happen that way. I hear many of his people are calling here asking whether I'm dead, whether I'll survive, whether I'll recover. They were celebrating. It's the most unfortunate thing that has ever happened in this country. That you can be so vicious to a man who helped you to be president. And the crime of this man, telling you the truth. Don't evict people without compensation, Mr. President. Mr. President, don't overtax people. You are killing them, you are killing their businesses. Don't force a housing program on people. If people do not want these houses, don't force them. My only problem with the president is just being truthful.
Hata mkiharibu mikutano, hata mkituma vijana wakuja na mapanga, hata mkikuja na tear gas, hii watu yote walitoka kwa UDA. Kule moto tikaleta UDA goko. Wangapi walitoka kwa UDA? Sasa inakuwa ni wakati mnapoteza. Ni wakati mnapoteza. Sisi tuko na kazi ya barabara hapa imesimama. Sisi nao viongozi ya kina Methu na wengine wale ambaye ni wazalendo, tutaendelea kupigania hizi barabara. Tutaendelea kupigania stima kwa sababu ni haki yetu.
Na ni lazima tufanyiwe kazi kwa sababu tunalipa kodi. Siko namna hiyo? Ithe to nginya tũrutĩrwo wĩra. Ithe tũrutaga igoti. Kwoguo mũtikamake, nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũtetera barabara ici na thitima na maĩ na maũndũ marĩa mangĩ marĩke, nĩgetha ndeto icio ituĩke nĩ ndeto cia gũteithia andũ aitũ. Na inyuĩ atongoria mũrahũthĩrwo nĩ William Ruto gũka gũthũkia mĩcemanio, kũhũra atimia. We, eh? O nĩ mũramenya nũ? Nĩ mũramũmenya? Atĩ we, eh? Atĩ we wathurirwo nĩ andũ a Ndaragwa, ũratũma mũthigari waku ũke amaikĩrie tear gas we. Na nĩ andũ aya magũthurire, nĩ ũkamakora. Eh? Acio kũrendekana gwĩkinya thaa 2 magakorwo mekĩ? Magakorwo mekĩ? Magakorwo me mũciĩ nĩguo.
The regime in power operates on three principles: lies and more lies, corruption and more corruption, disdain for human life, and therefore executing people without reason, abductions that lead to execution or outright execution, the way we saw the Gen Z getting executed. And this is amidst declining economic conditions, high taxation. We are in a very bad place. But I want to remind us, we are responsible for where we are. Because when we have an opportunity to vote, we vote with emotion, not with reason. We can get ourselves out of where we are if we come together, unite, and say enough is enough. And I keep on telling William Ruto's regime, asitumie maneno kama enough is enough. You do not have the privilege of telling us enough is enough. Wewe ni mtu tumeajiri kazi. Wananchi ndio wadosi, ndio wanaweza kukuambia enough is enough. Huwezi ukatutolea ukali ukituita majina. Wakenya washakufukuza, walikufukuza mwezi wa June wakati uliua maGen Z, na wewe unashikilia tu mahali na utakuja kuanguka. Kwa hivyo usitoe ukali, jaribu kufanya kazi. Pengine ukifanya kazi watu wanaweza fikiria, lakini inaonekana siku zake zimepunguka na ziko karibu kuisha. Kama hatuna dawa kwa mahospitali, dawa ya binadamu, mfugo ni ya kusaidia binadamu. Tukiwa na fedha ya kuchanja ng'ombe.